Lini serikali itaongeza wauguzi katika hospitali ya Bugando kwani kwa sasa ina upungufu wa wauguzi 1200?
Spika, hospitali ya Bugando ina watumishi jumla 1930, wauguzi wakiwa 667. Katika watumishi hawa wote serikali inawalipa mishahara watumishi 1120. Mheshimiwa Spika, hospitali ya Bugando kwa mapato yake ya ndani inawalipa watumishi 2205 mishahara kamili, pia inawalipa watumishi 605 nusu mshahara. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Furaha Matondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Bugando ni hospitali ya kanda. Kutokuwa na watumishi wa kutosha kuna athiri utendaji kazi na hivyo kusababisha vifo vingi sana. Na ukitegemea Bugando inahudumia mikoa ya kanda ya kati, mikoa ya kanda ya magharibi na mikoa ya kanda ya ziwa. Je, serikali haioni sasa kuna haja ya kulipa umuhimu swala hili ili kuweza kupata watumishi wa kutosha na kuweza kuondokana na tatizo lililopo la vifo vingi kwa wananchi wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, moja, tunapokea maombi yake na tutaenda kuwachakata kwa sababu hospitali ya Bugando kwa siku inapata wagonjwa 1200 mpaka 1500 na unaona idadi ya watumishi hapa ni 1930. Sasa tutaenda kuchakata tuone tutachoweza kufanya, lakini mwaka jana walipewa watumishi 367. Kwa hiyo tutaendelea, lakini kwa ujenzi, kwa kuimarisha hospitali ya kanda ya Chato na kuimarisha hospitali yetu ya mkoa iliyoko pale na hospitali za wilaya, foleni itapungua kwenye eneo la Bugando na itawezekana sasa kumaliza ili tatizo la watumishi na msongamano ulioko pale.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Wizara.